Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Arusha, wilayani Arumeru, na ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba Babas. Watu wanne, watatu wakiwa ni wafanyakazi na mmoja akiwa ni mmiliki wa kiwanda cha kuoka mikate cha Hajis kilichopo Kiranyi wilayani Arumeru mkoani Arusha, wamejeruhiwa na moto baada ya gesi waliokuwa wakiishusha katika kiwanda hicho kulipuka na kuzalisha moto ulioteketeza kiwanda hicho. Kama hapa ambavyo mashuhuda wanazungumzia tukio hilo.
Mimi naitwa Loserian Metinyeki Model, ni mlinzi wa hapa. Gari la gesi ilipokuja ikajaza mitungi miwili, mita miwili. Hii ya tatu ikawa naona baada ya kujaza wakashindwa kufunga, ikawa inatoa gesi kwa juu. Sasa baada ya hapo production ikawa wanajitahidi kusaidiana na bosi wa hapa. Kidogo hivi ikalipuka. Baada ya kulipuka kila kitu kaungua huko ndani, watu wameumia huko ndani kabisa. Watu hawafai. Kuna wafanyakazi ambao walikuwa ndani.
Wangapi?
Walikuwa
Ngoja, wangapi?
Wameshatolewa ndani ama bado kwenda?
wameshatoka ndani.
Walikuwa wameshatoka ndani.
Wangapi?
Wako karibia watu nane.
Na hapa ni mnafanya shughuli gani?
Ni kiwanda cha bakery na mikate.
Kwa hiyo ni kiwanda cha bakery ambacho kimechanganyikana na nyumba za kuishi watu ama
Haija tofauti, usimuona sasa upande wa kule ndio watu wanaishi, ni kiwanda cha mikate.
Na hii gesi inatumika kwenye nini?
Hii gesi tunatumia kwenye kuendeshea zile nani pale ndani mashine.
Mashine.
na hiyo gari ya gesi iko wapi?
Hiyo gari ya gesi baada ya mitungi kulipuka, tukajitahidi tukatoa hiyo gari, tukatoa nje ya geti. Baadaye kidogo ile chali ambaye alikuwa anaendesha akapata nguvu, akajitahidi tu na akaondoa ile gari akaenda naye, sijui ameenda kuacha wapi, japokuwa ameumia sana.
Asante sana.
Alafu upande mwingine kuna kama vyumba 1 2 3 4 5 6, kama vyumba 6. Bahati nzuri wakati hiki kitu kinatokea hapakuwepo na mtu ndani kwamba labda amelala au vipi. Tukio limeanzaje? Tukio palikuwepo na gari hapa la gesi linakujaga hapa hivi kujaza gesi. Shida imeanza wakati wanajaza hiyo mitungi ya gesi. Sasa kwenye kujaza ndo shida ikaanza, kwa sababu kuna pressure kubwa kati ya hii gesi inayotoka kwenye gari na hii gesi inayoingia kwenye hii ya kwenye mitungi. Imeanza hivi, wale watu ambao walikuwa wameshikilia koki wakati wanataka kufunga ambayo imeshaingia ndani wakashindwa, kwa sababu ndani kuna pressure kwenye mitungi, kadhalika na kwenye gari kuna mitungi na nili kuna pressure, ndio wakashindwa kuweza kubalance koki, ndio ikafanyaje, ikalipuka.
Walikuwa wanaweka gesi kwenye nini kwa ajili ya nini?
Kwenye mtungi.
Gesi ilikuwa inatoka kwenye gari la kujaza ambayo inabeba gesi, inatoka kwenye gari wanaweka kwenye mitungi. Ilikuwepo mitungi kama unavyoona pale hivi, miwili imeshapasuka. Miwili imeshapasuka, miwili mitatu ndo inawaka sasa hivi.
Mimi naitwa Doris. Mlipuko wa kwanza tuliposikia nilikuwa ndani, tukatoka nje, tulipotoka tukakuta tu watu wakiwa wanakimbia wameungua. Ndio tukafika kuangalia eneo hili tukakuta moto unawaka, na ndipo tulichukua utaratibu wa kuanza kutafuta.
Kuna watu wangapi wameumia?
Wewe umeona watu wangapi wameungua?
Watu ni karibia 6 ambaye tulimuona akiwa kama wafanyakazi pamoja na mwenye kiwanda mwenyewe, na ambaye alikuwa na lile gari la kuzima moto, la kujaza gesi, ambaye alikuwa anajaza gesi na yeye alikuwa ameungua sana, lakini alipambana mpaka kuhakikisha ameweza kuondoa lile gari ambalo lilikuwa linajaza gesi akiwa vile vile ameungua.
Global TV imepata nafasi kuzungumza na kamanda wa zimamoto na uokoaji wilaya ya Arumeru pamoja na mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Emanuela Kaganda.
Kimsingi moto unaowaka bado mpaka saizi hatujajua chanzo kikoje, na mnavyoona tunaendelea kudhibiti. Bahati mbaya sana maji yamekata, gari nyingine inakuja na hii nyingine imeenda kuchota maji. Kwa kinachotakiwa hapa ni kuzuia tu moto usiende mbali, kwa sababu hatujui mitungi ni kama hivi unaona iko mitatu, mmoja tayari ushapasuka. Tuendelea kudhibiti. Baada ya kumaliza tutaongea.
Tunaona kwamba hiyo gari ambayo ilikuwa ina mitungi ambayo imetoka nje, je?
Ilikuwa na maji ambayo ndio imekuja kuzima, ndo gari ya kwanza. Sisi tuna gari mbili.
Hapana, gari ambayo ilikuwa inajaza mitungi. Sasa tujui, tumeambiwa kwamba ule mtu aliyokuwa kwenye ile gari na aliungua. Je, anapoendelea kwenda, je, kama ikiweza kuwaka moto inakuwaje?
Hapana, ile gari nimekutana nayo njiani, kama ndio hiyo mnayoizungumzia, nimekutana nayo njiani, imepaki sehemu, lakini sijajua kama ina shida yoyote. Iko salama kwa sababu naiona imepaki pembeni, iko vizuri tu, haina shida yoyote kwa namna nilivyoiona.
Nini tahadhari yako kwa wananchi kwa sababu hapo wanaonekana walikuwa wanajaza kienyeji ikamzidi mtu nguvu ikalipuka?
Tahadhari yangu ndio maana nikawa nawaambia wananchi wasogee pembeni, kwa sababu hapa pale moto unapowaka sio shida sana, ni salama.
Ila tu ile mitungi inaweza kapasuka. Ndio maana tunataka wananchi wakae mbali wakati sisi tunafanya utaratibu wa kufanya cooling. Tuipoze. Maana ile tukipoza itapungua, moto utapungua. Kwa tunachozuia nyumba zisiweze kuendelea kuungua.
Kuendelea kusambaa.
Leo tupo kwenye bakery ya Hajis kwenye kata ya Kiranyi, kitongoji cha Kiranyi, wilaya ya Arumeru, ambapo kumetokea ajali ya moto, na huu moto umesababisha majeraha kwa watu wanne ambao wamepelekwa hospitali ya Mount Meru. Moto umeanza saa 6:30 wakati gari ambalo linasambaza gesi, gari la Taifa Gesi, lilipokuwa likijaza gesi kwenye mitungi mikubwa kwenye hii bakery, inasemekana kwamba kulikuwa na valve moja ambayo ilikuwa inavuja, na baada ya hapo hiyo gesi iliweza kulipuka na mtungi mmoja ukapasuka na kusababisha moto mkubwa. Na kama tuna majeruhi kwenye ajali hii ni wanne ambao wamekimbizwa hospitali ya Mount Meru. Watatu ni wafanyakazi, lakini mmoja ni mmiliki wa bakery. Lakini pia inasemekana driver wa hiyo gari naye amepata majeraha makubwa, naye amekimbizwa hospitali. Ninashukuru sana jeshi la polisi na jeshi la zimamoto, wamefika kwa wakati na kuweza kusaidia kudhibiti moto. Kama mnavyoona eneo hili la Kiranyi lina nyumba nyingi sana na zimesongamana sana, msongamano ni mkubwa, na right kama jeshi la zimamoto wasingeweza kuchukua hatua za haraka, tungeweza kupata madhara makubwa sana kwenye hili eneo, lakini wameweza kudhibiti moto, na kama mnavyoona toka saa 6:30 mpaka saa hii ni karibia saa 9 kasoro, moto unaendelea kuwaka kwa taratibu, na wanaendelea kupoza ile mitungi ya gesi kwa sababu moto wa gesi uzimaji wake ni tofauti. Kwa hiyo wanaendelea kupoza kudhibiti taratibu kwa kupoza mitungi ili isilipuke, kwa sababu mitungi yote iliyopo hapa imejaa gesi. Kwa hiyo ingeweza kulipuka eneo lote ili ingeweza kupata madhara makubwa. Lakini tunashukuru sana pia wananchi ambao wameweza kutoa taarifa kwa haraka, lakini pia wananchi ambao wameweza kusaidia majeruhi na kuwakimbiza hospitali. Niendelee kutoa rai kwa wananchi, unapotokea matukio kama haya basi tusikimbilie, kwa sababu gesi inaweza ikalipuka na ikaweza kuleta madhara kwa wananchi.
Wananchi tunaona eneo hili ambalo linakaa la makazi ya watu, ambapo kwenye ile eneo limezungukwa na makazi ya watu, kiwanda hiki kikiwa katikati ya nyumba ya mtu ambao ni wapangaji. Wito wako ni nini kwenye uanzishaji wa viwanda kama hivi ambapo katikati kuna nyumba za watu? Tukiona eneo hili limezungukwa lote na watu na katikati ya hii kiwanda ndani kuna nyumba za watu. Wito wako ni nini watu wenye viwanda kama hivi?
Naomba kama mlivyoona leo, ajali hii ni mbaya sana, na nitoe rai kwa wananchi wanaozunguka eneo hili na wa wilaya nzima ya Arumeru, tuepuke kuweka viwanda kwenye makazi ya watu. Kiwanda hiki kilipowekwa sio sehemu sahihi, na ukiangalia miundombinu inayotumika kama hizo gesi ni hatarishi kwa kuwepo kwenye maeneo ambayo ni yanakaliwa au ni maeneo ya makazi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wote ambao wana viwanda kama hivi ndani ya makazi ya watu waweze kuvitoa haraka sana, kwa sababu inaweza ikaleta madhara makubwa kwenye jamii zetu. Asante.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, Unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.